Uko wapi? Sawa, naomba unielekeze ulipo nije sasa hivi. Sawa, sawa. Hamna shida.
Unataka kunibomolea nyumba yangu, kunguru wewe.
Hii nyumba isabomoka muda.
Haya, sema ishabomoka.
Ibomoe mara ngapi? Sasa bwana, nimekuja hapa, shida yangu si sali, ili mradi tuelewane. Kwanza kabisa mrudishe msukule wetu, halafu umrudishe na yule, umrudishie usai wake, kwa sababu kasakula nyama za watu nyingi, anatakiwa alipe deni, halafu wewe unakwenda kumtolea usawi wake. Hivi kweli? Hivi kwa nini wewe umeamua utuaibishe weye, eh? Umetuzalilisha weye,
Jamani, umeamua kuja kujilipua mwenyewe.
eh?
Jamani, hapa kitoki kitu wala harudi mtu. Mimi ndo kasisi kumlasenga, alafu wakubwa hatusemi sana.
Ma kunyangishi kama hausemi sana leo utasema mpaka domo lisanike hilo. Nimekwambia hivi, unawarudisha, unamrudisha na yule unamrudishia usai wake au utaki? Eh? Huyu wa wapi huyu? Unanionyesha meno yako kama mamba. Tuelewane. Haya, nijibu. Nijibu. Unamrudisha na msukule wetu na yule usai unamrudishia.
Kelele za chura hizo hazimzuii tembo kunywa maji yake.
Aha. Mama mla mwenda, bibi mla kinoge, sangazi mla mtonga. Weye, unanijua vizuri au unanisikia kwenye radio? Eh?
Ndio. Nilifikiri utapotea.
Amna, sio sehemu ya kupotea.
Lakini pia pole kwa maelekezo mengi sana.
Asante, hamna shida.
Niambie umefikia wapi?
Mimi nilipofikia, miongoni mwa viashiria ambavyo alinieleza daktari ni pamoja na nywele. Kwa hiyo hilo chanuo ni aliyokuwa anatumia mume wangu Msafi.
Wakubwa huwa hawaongeegi sana, sisi kuongea kwetu ni vitendo. Nikipiga moja tu, wewe endelea kupiga kelele, lakini kasisi yeye ana
Aha. Weye mtoto mdogo sana weye, maso kambulumundu. Weye nasema hivi, weye hapa umekuja umefamia tu, wenye mji wenyewe sisi. Tumeelewana? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Weye unataka vita fa dunia, Marekano, Denmark, Italo, wote hawa na Tanzania yenyewe. Weye tutakushughulikia weye. Unajifanya kiboko weye. Kwanza hata ngumi wewe ni wewe si wewe. Haya, jaribu. Jaribu uone. Jaribu sasa. Unabaki Sodomo wa.
Uchawi kenyewe umeanza juzi tu, leo unaanza kuunguruma eti unajifundisha gwaride kwenye kikosi cha askari. Si unataka utiwe ndani jamaa.
Weye mwenyewe unaongea kabisa kama natafuna murenda vile. Eh? Sasa nasema hivi, kama jua linatokea huku linasema huku, basi tutaona weye maisha yako hapa duniani kama yatamudu.
Watu mnajilazimisha kufa tu.
Nasema hivi, weye unijui weye. Weye sinasema hivi, weye si umekuja hapa unakula fidagala vimsusi msusi, umeona kama umefika mjini. Sasa nakupeleka mjini kwenda kusimu kunyangisi na bagarasio yako ka nyumba ya makuti. Tutaona.
Inna lillahi wa inna lillahi. Tangulia baba, tutakukuta kwa Mungu. Umekwisha wewe. Uchawi umeanza juzi, hujui hata raha yake. Mama yangu jamani, wengine kufa wamejilazimisha. Wewe umejenga huku unakutaka kwenda. Kwa heri baba.
Na hata hizi nywele ni zake.
Ndio.
Nimeshangaa kuona zina rangi ya kahawia. Sawa. Hii nayo si mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Mwanzo mzuri, mwanzo mzuri, mchakato mzuri. Naamini zoezi linakwenda kukamilika, kwa sababu hivi viashiria vitatusaidia. Tutapima vinasaba, tutatumia hizi nywele zake, tutapima pia. Tukipata usawa usawa, tutajua basi ni mwenyewe. Lakini kama itakuwa si sawa, basi haitakuwa mwenyewe, maanake itakuwa ni batili. Basi mimi nikushukuru.
Asante pia.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Asante. Haya, basi mimi nikuache sasa.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Maishani mbele naona giza, mtetezi sina, nabaki tu kuumizwa. Maishani mbele naona giza, mtetezi sina.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala.
Mama yangu. Halo.
Halo baba.
Sifat.
Shikamoo.
Malaba. Habari za huko?
Huku kuna tatizo limetokea kubwa. Dada Nailati amekamatwa.
Ah, taarifa hiyo mimi ninayo kabla ya wewe kupiga simu. Nafahamu, ndo maana niko hapa nalishughulikia hilo. Kabla ya wewe ya kusema, mimi tayari taarifa ninayo.
Afande Shedrack, hicho unachokiona hapo ndicho ambacho kimekwenda kufanyika. Binafsi hata mimi imenishangaza sana.
Mimi mwenyewe sielewi, sijajua yule binti amepata wapi ujasiri wa kwenda kutuonyesha sehemu ambayo sio sahihi. Imenishangaza. Hivi unavyoviona hapo ni majibu ya vipimo vya vinasaba vya mwili ambao tumeufukua pale. Ukitazama vizuri, yanaonyesha kabisa kuwa yule ambaye amezikwa pale sio msafi. Yaani naweza nikasema aliyezikwa pale na msafi hawana hata chembe ya undugu.
Tatizo liko kwako. Mwaka mzima hujakuja hapa kuja kunitembelea.
Sawa, mimi nyumbani kuja nitakuja, na nimefanya kosa kuto kukutafuta muda mrefu, ila ni matatizo tu ya kidunia. Ila naomba unisikilize babangu ninachotaka kukuelezea.
Ndo kawaida ukae bila kujua baba anakula nini, baba anavaa nini, baba anaishi vipi. Unajua nimeumwa mara ngapi? Sawa. Wewe si umezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, una wazazi?
Sawa, mimi nimekosa ndio, lakini ndio hivyo, mimi nimekutafuta nikupe taarifa hiyo. Najua kabisa nilikuwa kimya kwa ajili tu ya matatizo ya kidunia. Utafutaji ndio unanifanya niwe hivyo babangu. Naomba tu unisamee.
Sio nisamee baba, nikusamee kwa upumbavu. Umekuja sawa, haukuja sawa. Unataka mpaka uje uangalie tuta. Kenge wewe. Si mnajifanya mko mjini? Basi mjini ndio kuna wazazi wenu. Usinipigie tena simu kwa ujinga wako.
Kivipi sasa anafanya hivi? Nairati. Tena wewe. Nairati kiboko. Yaani analisumbua jeshi la polisi, unatupeleka eneo ambalo silo. Wewe Nairati ni kiboko. Lakini this time around atawasimulia huko watu nje huko namna gani binadamu anatakiwa kuishi kwenye jamii. Jeshi la polisi na sisi tutamsumbua na atasumbuka kwenye hili, atasumbuka, atapata tabu, atapata shida. Nikushukuru, asante kwa majibu yako. Nikushukuru tena.
Kutakia siku njema.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Hebu vua hilo dude lako kwanza kichwani. Fanya haraka bwana, na mambo mengi ya kufanya. Kila kitu ulichovaa unatakiwa uvue uweke hapa. Mbona umelegea Unaitwa nani?
Naitwa Nailati.
Huna baba?
Nailati Kasisi.
Kwa hiyo hata babu huna? Mtaa gani umetoka?
Kihonda.
Kionda kubwa bwana, hebu nijibu haraka haraka. Kionda ipi?
Kihonda Magereza.
Sawa. Hapa ndo sehemu ya urekebishaji. Uzuri, urembo unaacha mtaani. Yaani hapa ndo umefika.
Lakini afande, mimi sijafanya kosa lolote. Sihusiki chochote kwenye hiyo kesi. Yaani mimi ni sawa na mtu ambaye naonewa tu.
Ungekuwa unaonewa basi hapa usingefika. Inaonyesha dhahiri kwamba umefanya huko utukutu na ndio maana umefika mahali hapa. Na ndio maana nimekwambia hii ni sehemu ya kurekebisha watu ambao wanafika hapa wenye makosa.
Afande, wewe mwanamke mwenzangu, ndio maana najaribu kukuambia hivi, naomba unisaidie kama inawezekana. Sikufanya chochote kuhusu kifo cha huyo mtu. Sikufanya chochote.
Hatuko hapa kwa ajili ya kutetea haki za wanawake au haki za mama na mtoto. Acha nifanye kazi yangu ipasavyo. Hayo maelezo utaenda kutoa huko. Afande Amina.
Ndiyo afande.
Niitie Afande Sasha. Mkiambiwa mkae mtaani kwa amani na kwa utulivu, nyinyi mnafanya fujo, si ndio? Sasa acha tufanye marekebisho. Lazima mrekebishike.
Ndiyo afande.
Chukua mtu wako.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.